Wewe umefuata nini hapa?
Ha, Kageni, mimi najua utanipokea kwa furaha, lakini nashangaa napokea majibu ya ajabu.
Furaha? Nitapata wapi hiyo nguvu ya kupokea kwa furaha? Ingali hata wewe ulishindwa kunipa furaha mimi.
Kumbuka nilikuahidi kwamba nitaenda nitarudi kwa kuwa bado nakupenda.
Unanipenda?
Ndiyo.
Hivi unajua hata thamani ya neno kupenda? Au huo upendo wako ni upendo gani? Upendo wa kunitelekeza kwenye harusi yangu? Upendo wa kuniacha peke yangu? Upendo wa kubeba mimba ya mtu mwingine? Au ni upendo ambao unapewa kadi ya mwaliko wa harusi yako? Huo ni upendo gani unaosemea?
Nisamehe Kageni.
Nisikilize kwa makini. Tangu ulivyotoa mguu wako hapa ukaenda nao huko, basi hata moyo wangu uliotoa hapa ukaenda nao huko. Lakini cha ubaya, wewe umerudi, moyo wangu upo huko.
Jamii inanicheka, oh, marafiki wamenikata, Badarusi we umeondoka, na sijui lini utarejea. Amina, wacha nilie, wacha niumie, oh, Amina. Umeniacha jangwani, chozi lanimwagika, wakunifuta chozi hakuna. Baby, baby.
Kaka, nisamehe kaka. Niliondoka bila kukuaga. Na leo naondoka tena bila kukuaga.
Amina. Amina mdogo wangu. Unaenda wapi? Unataka kuniacha tena?
Kaka, nisamehe kaka. Naona bora niende mbali. Kwa sababu ninapozidi kumuona Kageni ndo ninapozidi kujitonesha kidonda. Naenda mbali kaka.
Amina, unataka kuniambia kwamba Kageni ndo mwanaume pekee katika kijiji hiki ambaye ana uwezo wa kuchezea moyo wako atakavyo? Sikiliza nikwambie, wanaume wengine wanakuja kwako kama njia tu. Hebu jitahidi, utapata mtu japokuwa haujampenda ndani ya moyo wako. Kadri mnavyozidi kuishi atakusababishia ukafuta maumivu yote ambayo unayo katika moyo wako. Hebu angalia mimi kaka yako, mke wangu alikuwepo katika nyumba hii na nilimzika kwa mikono yangu, na niliamini ya kuwa kwamba siwezi kuishi bila yeye, lakini nilikupwekesha moyo. Saizi mbona naishi vizuri tu. Sasa nisikilize, ukitaka kuondoka ondoka, ukitaka kubaki baki.
Kageni, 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 Kageni.
Pita pita.
Ndugu yangu.
Vipi ndugu yangu?
Vipi ndugu yangu?
Ndugu yangu. Kwema?
Kwema kama unavyoniona.
Sasa ndugu yangu, unajua mimi nimekutafuta sana leo.
Umenitafuta?
Sana.
Haya, umenipata.
Mimi na shida.
Baba, tangu umeanza kusema hizo shida, shida, shida. Eleza shida yako. Niko nakusikia.
Na shida ya kibontoli.
Kibontoli?
Ndio.
Umepata, una hela?
Kuhusu hela hamna shida.
Ndivyo.
Ngoja kwanza. Lakini mimi na shilingi 2000.
2000?
Ndio.
Ongeza bwana. 2000 kweli kibontoli 2000? Ongeza bwana. 2000 baba, kibontoli 2000.
Pita pita na wewe shilingi 2000 zimeona hizi hapa. Shilingi 2000.
Sio fake hizi baba.
Hizo uji baba.
Unajua bana vitu kama hivi bwana. Baba hapo umepata. Kizi kibontoli?
Eh.
Mimi sijai feli. Haya, chagua mwenyewe mzigo huo hapo. Pam pam pam.
Sasa mbona vile havina mabeti?
Mabeti hapo. Ngoja. Haya hapa. Haya hapa. Au unataka unipe zote hela? Ongeza nikuachie zote.
Vizima hivi kweli hivi?
Hizo full package. Una charge hizi wiki hizi mbili. Unatumia tu. Mzigo uko safi ndugu yangu.
Sasa shika hivyo.
Haya. Sawa. Kama umeipenda hiyo.
Ashika nayo. Siko poa.
Iko safi.
Basi poa.
No. Sasa una buku hapo ndugu yangu? Uongeze kidogo.
Ndugu yangu sina maisha ndugu yangu. Ningekuongezea.
Haya. Lakini kama kuna mtu anahitaji, wewe ni cheki.
Poa.
Kikuzingua utajua wewe baba. Hela haiendi kwa Mungu. Oya, ikikuzimikia hiyo mimi simo. Safi kabisa, au sio? Mimi simo na 2000 yako nimekula.
Wewe umefuata nini huko? Wewe simama hapo hapo. Nakuuliza wewe umefuata nini huku? I say, sitaki kukuona kwenye upeo wa macho yangu. Ondoka mbele yangu wewe vipi? Usikii? Nimekwambia ondoka. Ehe. Wewe pumbavu. Kuja tu asubuhi kwa nyumba za watu hapo fani. Se?
Siamini ninachokiona, kweli nimeamini. Urafiki ni upofu, urafiki ni upofu, urafiki ni upofu. Inanichukia kuonekana na kunyanyasa, hata kaka yako pia aniamini tena. Nilikukabidhi moyo Ukauchezea. Amina.
Amina, habari yako?
Salama, mambo.
Oh, naona huko sawa, lakini sipaswi kuhukumu juu ya hilo. Wala la kushukuru Mungu tumekutana tena mahali hapa. Unafahamu fika na unaelewa juu ya upendo wangu kwako. Umeenda mjini masiku kadhaa, nilikuwa nikikusubiri nikiamini wewe ni fungu langu. Lakini wewe mwanamke unatakiwa utambue hatima yako ni ipi. Wengi watakuja kwako, lakini wenye dhamira ya kweli ni sisi wachache. Siwezi kukulazimisha juu ya hilo, lakini kaa ukifikiria juu ya dhamira yangu.
Mapesa, na maswali matatu nataka nikuulize. Swali la kwanza, kama unanipenda kweli, upo tayari kunioa?
Hilo sio shida, niko tayari.
Swali la pili, nikikubali kuolewa na wewe, je, tutaenda kuishi mbali?
Inawezekana, sio tatizo.
Swali la tatu, unaweza kunioa kesho?
Kesho?
Kageni, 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 Kageni.